Mrisho Mpoto pamoja na Banana Zorro ni miongoni mwa watu waliohudhuria katika uzinduzi wa The Royal Tour hapa ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere, na haya ni maoni yao wakiwa wako na Patrobas Katambi.
Kwanza ukishamuona Mpoto hivi yuko pembeni na hapa Banana Zorro, ujue shughuli ni kubwa.
Naam.
Shughuli ya mama huwa haina mchezo. Shughuli ya mama ni mlipuko wa furaha na mafanikio. Niko hapa leo na ndugu zangu unavyowaona, wazee wa kazi, wazee wa shughuli, Afrika Mashariki na Kati na wazee wa kimataifa. Maana yake tuna kazi moja tu. Alipo mama sisi tupo, kuonyesha Tanzania na ulimwengu kwamba inawezekana rais anapokuwa na dhamira njema ya kutaka maendeleo ya Watanzania katika tasnia kwanza ya sanaa, ambapo unaweza kuona nao wasanii wakubwa sana hapa nchini hao na wa kimataifa, ambapo pia katika kupitia kazi ya sanaa unaweza kutoa elimu, unaweza kuburudisha, lakini pia unaweza kutoa maonyo, lakini pia kupata upashanaji habari na taarifa. Filamu hii ya Royal Tour ambayo Mama Samia Suluhu Hassan leo anaizindua hapa Tanzania, Dar es Salaam, ninaenda kuonyesha ni namna gani tuna vivutio bora duniani vya kitalii. Kazi hii kwa muda mrefu sana Mpoto haikufanyika.
Kabisa kabisa.
Na Banana unakumbuka, mmefanya kazi kubwa kwa kipindi kile, nakumbuka mmezungumza kuhusu mbuga zetu, lakini kuna vitu vya ziada pia ambavyo mama amekuja navyo.
Naam.
Na leo unaweza kuona wasanii wengi wamekuja kumuunga mkono mama. Ni katika kuzungumzia mafanikio yatakayopatikana kutokana na kazi hii ya kutangaza utalii ulimwenguni. Ili watu kwanza, faida zake kubwa ni kuvutia, ni kuitangaza Tanzania ijulikane ilipo, lakini zaidi ya hapo kufungua fursa za Tanzania. Wapo watakaokuja kwenye utalii, lakini watakuwa wameona fursa za kiuchumi, za biashara na uwekezaji. Wapo watakaokuja Tanzania watatusaidia kuja kwenye maeneo tofauti tofauti katika kubadilishana teknolojia ya kisasa, lakini pia hata kwenye tasnia ya filamu na sanaa na mziki wanaweza wakaja kujua kumbe kuna utaalamu wa kuimba kwa aina ya kipekee kama Mpoto duniani. Lakini pia kumbe kuna watu ambao ni mavoice wonder wako Tanzania kama kina Banana Zorro. Kwa hiyo hii filamu ya Royal Tour itaelezea mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi katika kukuza uchumi wa Tanzania katika mifumo mbalimbali. Utaona kwamba vijana wengi sasa wataajiriwa kwenye eneo la utalii kwa sababu ya kufahamika maeneo hayo, na wageni wataanza kuja wengi. Maanake tutapata matarajio ni kwamba tutapata wageni wengi watakapokuja. Shirika letu la ndege litaongeza sana safari, lakini zaidi ya hapo pia uchumi utakuwa kwa kuongeza kazi za watu rasmi, ajira zisizo rasmi na zisizo rasmi. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa kwamba tumeifungua dunia na kuionyesha fursa zilizopo Tanzania ili iweze kuja. Kwa hiyo na imani kubwa na Mwenyezi Mungu hawezi kutupa kwenye hili, mafanikio yatakuwa makubwa sana.
Kwanza niungane na waziri wangu Mheshimiwa alivyozungumza, lakini pia nimshukuru kwa kutu endorse kwa sababu sisi tumekuja kwa ajili ya mwaliko wake na heshima yake. Akasema vijana wangu, makamanda wangu ambao nataka kusafiri na nyinyi, hebu unajua kila jambo lolote linaanza kwa ugumu, lakini jambo kubwa ambalo mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais ni kwamba namna ambavyo ameamua kuwa mkweli. Unajua Watanzania au Afrika hatujazoea ukweli. Yaani tunataka tudanganywe, tunataka tutue moyo kwa vitu ambavyo. Kwa hiyo mama alikuwa ameiangalia future, ameiangalia mbele. Kwa hiyo akagundua kabisa kabisa kwamba ikiwa wenzetu wa nchi jirani tu hapa wameweza kudouble utalii wao kwa ajili ya sokwe tu. Yaani wao wana sokwe tu. Lakini dunia nzima sasa hivi inajua kabisa ukitaka sokwe labda wako Rwanda peke yake. Kwa sababu waliamua kukaa kuanzia mjumbe wa nyumba kumi mpaka Mheshimiwa Rais wawe kitu kimoja. Kama anavyozungumza mheshimiwa hapa kwamba sisi tuna fursa nyingi, tuna vitu vingi. Yaani sisi sokwe ni sehemu ndogo sana katika nchi yetu. Lakini sisi tuna zaidi ya sokwe. Lakini ndio nchi pekee ambapo unaweza ukaona big five at a moment. Yaani leo hii ukisema uchague tu mbuga yoyote utakayotaka wewe katika mbuga tulizokuwa nazo, yoyote ile, unaweza kupata kuona big five, kitu ambacho sio kawaida. Kuna watu wana mawe tu, sijui wana minara tu pale duniani. Watu wamejazana kwenda kuangalia zile pyramids. Kwa sababu gani? Waliamua. Kwa hiyo choice ya Mheshimiwa Rais na mtazamo wa wasaidizi wake kama Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba hili jambo sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo linahitaji kwenda taratibu watu waelewe, lakini namna ambavyo dunia inafunguka ndio wanaweza watakuja kusema baadaye, kwa sababu Watanzania wamezoea short term, wamezoea kitu ambacho kimefanywa kimetoa matokeo hapo hapo.
Kimefanywa, kimetoa matokeo hapa hapa. Lakini mama akagundua, Mheshimiwa Rais akagundua kwamba lazima turithishe, tuangalie future ijayo. Ndio maana hebu angalia leo inaenda kwenye site zote za utalii Tanzania. Site zote za utalii zimeshoot, yani mpaka ready, kwamba watu wote wanatupia jicho Tanzania, wanaangalia nini? Wanaangalia fursa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, wanaangalia opportunities zilizokuwepo hapa, lakini wanaangalia lakini zamani nyinyi ni mashahidi, tulikuwa tunaishia kulalamika tu Mlima Kilimanjaro, Mlima Kilimanjaro wenzetu wametengeneza flyers, wamekwenda kutangaza dunia wa kwao. Tulikuwa tunaishia kulalamika, lakini tumeondoka kwenye kulalamika, tumekwenda kuiambia dunia kwamba Mlima Kilimanjaro huko Tanzania na huko wapi? Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ndogo tu unaweza ukaangalia. Kwa hiyo long term ya Mheshimiwa Rais ni kubwa. Kwa hiyo mimi nasema wanasema wakosoaji hawajawahi kujenga historia duniani popote, na wakosoaji hawakuwahi kufanya maisha ya mtu yoyote kuwa historia. Tunamwombea Mheshimiwa Rais nguvu, aendelee kufanya kazi, aendelee kuongeza thamani kwa namna yake ya kipekee.
Hiki kitu chote ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Tukiwa na Mheshimiwa Waziri wetu ambaye pia ndio mwenyeji wetu, ambaye pia ndio amefanya sisi tuwepo hapa. Kwanza cha kwanza tunamshukuru na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili jambo kubwa, kwa sababu sasa hivi tukiangalia kwanza sanaa imetazama kwa namna kubwa sana nyingine. Ukiangalia makampuni yale makubwa yaliyoshiriki kuandaa documentary filamu hii, kwa kweli tunasema asante sana mama, na mama anakupiga mwingi.